Voilà, question mbili. Question ya kwanza, pourquoi, juu ya nini? Question mimi nasema ya kwanza, kuko question mbili. Ya kwanza, pourquoi ama juu ya nini badada yetu benye biko banafanya mamariage, benye biko banalunga pour le moment, bafille ni batoto ya ma 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 21 ans, 22 ans? Wa miaka ya mingi ni wa 22 ans au 23 ans, make 22 ans njo bafille ma majorité ya hiko inafanya mariage ni bale batoto kidogo kidogo. Le ni question ya kwanza. Kuzidia badada yetu ya ma 28 ans, ma 30 ans, dadetu leo wa 30 akifanya mariage, manake unaenda ona anashukuru, anashikuta ni mystère moya na naita amo Mungu alimfanyizia makubwa yenye Mungu hakuwa na jiattendre, na naita amo miujiza, na naita amo neema. Bale ba ma 28 ans akifa mariage, utasentir que huyu dada hakukuwa na mérite, maake anashituka kuliko hitoto ya ma 18, 19, 20 hiko inalunga. Badada yetu ya ma 28, ma 30, 26 biko tu pale pale, biko pale. Question njo ya kwanza ile. Question ya pili, pourquoi sasa benye biko mu mamariage biko banakuwa nasema, "Oh, ni heri e bwana usilungake bwana, shiebe tuko mwibu nyumba tuko tunakosa kama twatokae na woko nabupigania bakuolewa baolewe, bakuoa baowe vraiment. E bwana, kama ni vya hivi, e bwana, sizi shauria vraiment mtoto yetu mloko yangu aolewe." Pourquoi benye biko mumandoa biko bana désirer, biko bana démoraliser bengine basingie mwa ile ndoa? Benye biko mumamariage biko banavunja mioyo bengine basifanye ndoa na basiambwate njia ya mariage. Question mbili zile mi natazijibia, lakini ndaanza kui ya pili, hii ya mwisho. Hii ya mwisho juu ya pourquoi bengine biko bana désirer, biko bana shauria bengine basilunge. Unakumbuka nilisemaka, ukanitarget, ukascrolle video zangu, nilisemaka nikasema mariage kuipata ni teketeke tena rahisi kupata mariage na mwini semenu hii bague hii, nikasema PPP kuifanya ni mseconde, unawezi fanya ndoa PPP na tunashangilia. Munakumbuka? Na nikasema lakini kuchunga ndoa njo kazi ngumu. Munakumbuka? Ule mwenye anakia kushauria vile na nikapanaka conseil, nikapana tofauti ya mapenzi na upendo na mapendo. Munakumbuka? Mwingie mutabipata. Ule mwenye anajikuta anaanza kushauria vile usifanye mariage, alianguka kumfupa yenye haiko mfupa yake. Njo anazania makisi alianguka kumfupa yenye iko mfupa yake, na wengine njo vile banezi anguka kumifupa zenye iko mifupa zabo. Ule mwana kuambia vile, yeye anasababu kama mariage, ndoa hazifanananake. Ule mwana kuambia vile, yeye alipataka wa mapenzi yake, lakini hakupataka wa mapendo yake. Alipataka wa mapenzi, bapendane mu mapenzi, hakupataka wa mapendo. Njo kunakuwa incompatibilité, habaelewane. Ule ni wa pili. Ule wa vile anakuya sababu kama ye iko na kushauria vile, na kuko wengine banazekeshana biko na 80, biko banakula bata, ya anakwambia mu mariage habayapiganaka, mu mariage banaishi tu njo raha, habayazozanaka. Kukorogana manake ni saa yenye tu kulikuwa mésentente, chéri, sipendi uvale hivi, vala hivi, njo balikorogana ile mu mariage. Mais we yako sasa mariage unaanza ita mwiba na kushauria wengine basiingie mundoa, juu weye ulifuataka mapenzi ukasababu mapendo na uliingiaka mu mariage na hauyafundishiwa tofauti. Eske unaenda unafuata mapenzi au unafuata mapendo? Ulishindwa fuata mariage. Njo mandoa za leo zeziko na madivorce saa yote. Njo ndasikia mtu anasema kama divorce ziko zinakuwa, pourquoi nifanye mariage? Pourquoi niolewe? Bref, réponse ziko tatu.
Réponse ya kwanza, ule mwana kushauria vile déjà tirer conclusion que ndoa yake iko matatani, iko mashakani. Ule anakushauria vile uone, ucomprendre que make ye alipataka ndoa ya mubaya, make ye hasipende ujouir, ufurahie na hivyo vinastahili wengine kundoa. Ile ni ya kwanza. Ya pili, ule mwana kushauria vile aliwindaka mapenzi, hakupendaka, hakuwindaka mapendo, aliwindaka mapenzi. Kuko vyenye ye aliingia mu ile mariage na pupa na intérêt na vyake mukichwa. Njo ile. Ya tatu, conseil mimi nawezi kuambia, réponse kwa ile question. Ule mwenye alikushauria vile, il faut ujue kama iko na problème mu foyer yake. Puisque unayua, nishaka shauria ile. Ingia unitage tofauti ya mapenzi na mapendo na ndoa namna gani utaipata mu 2 jours, 3 jours. Nikaongeaka nikasema, kupata ndoa ni teketeke tena rahisi na samedi unaweza ifanya, lakini kuchunga ndoa, puisque ndoa iko na macaprices zake, ndoa iko na masecousses zake, na ndoa iko na bilalo, daraja zake na maponts, na ndoa iko na malimites zake. Bref, nishajibia kwa ile question. Sasa question ya kwanza. Question ya kwanza, nafanya video iko ndefu sana, iko ndefu, ikusaidie, ikusaidie, ni ya mrefu, ikusaidie. Question ya kwanza, pourquoi badada yetu, batoto leo ba 18 ans, chetri, mnakumbuka ile question, kuliko ba ma 20 combien banaolewa. Acha nikwambie, huu butoto budogo budogo bufillette bwa ma 18 ans, 17 ans mpaka 22 ans, bulikia comprendre, bunajifunza ku ba grande sœur yabo. Nirudie kwanza, ba grande sœur yabo balikuwaka aye? Zamani badada balikuwa najivunia sura yabo, ni wa kiana, ni wa mwekunda, anaangalia taille yake, ikamupousser kucritiquer, ikamupousser kutia choix, ikamupousser kujivuna sura yake, taille yake, ikamupousser kujiwazia ile sura na ile taille na ile teint, anajikuta iko mweusi wa kutereza, chocolat, wa mwekunda, ikamupousser kiburi, kujiwazia na ikamupousser kukuwa na choix. Et c'est pourquoi bale badada, sa ilimupousser kukuwa na choix, njo ulikuwa naenda kutana, unamwambia dada, unawezi mtongoza, anasema, "Ah, dada ni mrefu, garçon mfupi," anasema, "Mi niende wapi na huyu pine?" Anakuwa na choix. Anajikuta avec hii wekunda yangu sitakosaka bwana, avec hii weusi yangu gisi natereza watu wanaipupiaka, sitakosaka ndoa, avec hii taille yangu, hii masse, hii matiti yangu sitakosaka ndoa. Anaenda vile, anakia sababu kama beauté ya mwanamke iko éphémère, ni wakati na ni période. Beauté ya mwanamke ni sa vile mayani ya mua. Beauté ya mwanamke ni sa vile tunaweza sema épidémie. Ni épidémie yenye inakuyaka rrrr, kisha inapotea. Ebola, mungali nasikia tena Ebola. Corona, mungali nasikia tena corona. Njo beauté ya mwanamke. Njo parties za mwanamke zile. Inakuwaka ni wakati. Na mwele wakati kama habénéficier, akaigérer mubaya, njo andajikuta mu ma 28 ans. Bakakuwa na machoix. Anajikuta mi siwezi olewa na mwalimu wa ku primaire wa matisi, niende naye wapi? Anasahau histoire ya Julien Kahongya, l'ancien gouverneur, gisi alikuwaka mwalimu wa matisi na machemises za bikwembe, leo ni ministre, leo ni gouverneur. Anasahau que mwana anapanaka futur ni Mungu na mwana anaoneshaka présent ni shetani. Anasahau. Bakakuwa nasahau kama présent inadanganyaka na futur njo vraie réalité ya mutu mu maisha. Bakakuwa nasahau. Bakatiaka machoix mbele. Ndenda wapi na huyu mwenye haiko beau gars? Bakaanza il faut nione na ule wa macostaud, ule, comment on les appelle? Les athlètes, wale wanatoraka. Il faut niolewe na wa hivi, mwenye beau gars akivala kameme, il faut wa mafavoris. Bakatia machoix mbele, badada yetu. Ikabapousser. Bien sûr, kuko balipataka zile machoix zabo. Or zile choix zabo zikakuya bavunja. Njo bakabakiliaka, njo kulitokeaka terme "je te marierai".
Beau gars mu soin yake wa gari, il faut niolewe na hii beauté yangu, mimi nastahili olewa na ministre, na hii beauté yangu mimi nastahili olewa na mwenye iko na franga, mwenye iko na kwake, na hii beauté yangu. Na bakakuwa bavivu, habakutumika, bakategemea beauté zabo, bakategemea partie zabo, habakupendaka kazi, bakakuwa na zarau kazi, akayua hii beauté yake itamuletea tu franga. Kumbe beauté au lieu imuletee franga, inamuletea sida, ikamuletea magonjwa, ikamuletea kiburi, akakuwa nachezewa. Njo kwenye banakwambia mwanamke mwekunda iko saa vile gari yenye inaendelea ku garage kila siku. Ile ni résolution ya kwanza. Ya pili, ku badada yetu, pourquoi balingia mu ile ma erreur après kukuwa na ma choix, hata mwanaume wa yakuya muowe alikuwa anatia critique mbele, il faut niolewe na bwana wa hivi, wa hivi, wa hivi, kama siyamupata siwezi enda. Anasababu kama miaka nazo ziko zinaenda. Bakakuya anguka mu ma erreur zabo, bakashindwa zitoka ndani. Njo akaenda fika mu 28 ans, anafika mu 30 ans, anaenda eneza 26 ans, angali kwabo, na ile beauté inaanza furika. Beauté inaanza isha, beauté inaanza isha, beauté inaanza isha. 26 ans, 27 ans, 28 ans, anageuka intercesseuse wa kuombea wengine. Mungu naye ni komesha. Wakati iko naombea wengine, bale benye anaombea banaolewa, banafanya mariage, anaenda panako ma cadeau. Banamwambia mjakazi, déjà anachangé jina, anakuwa mjakazi. Ule muliombea anafanya mariage, unaenda mpelekea cadeau, wewe ungali tu kwenu, ungali naomba, ungali nachunga wa mapenzi ya Bwana. Unachangé langage, haiko tena wa choix yako, inakuwa wa mapenzi ya Bwana. Na ule wa mapenzi ya Bwana akishakosekana, ulikuwa intercesseuse, unaanza sema nipate hata wa kuzalia, wa kunizalisha nizalie kwetu. Unaona, donc ya kwanza ilikuwa choix, ya pili unakuwa mapenzi ya Bwana, ya tatu unaanza sema bo, hapa sitaolewaka, nizalie tu kwetu, nizale tu. Ya mwisho, ukishazalia kwenu au unakosa na wakuzalia kwenu, unaenda jikuta unakuwa sasa ku troisième bureau, bora tu na mie nikuwe bibi ya fulani. 28 ans, 30 ans uko kwenu. Ile itoto idogo idogo, pourquoi iko inaolewa? Ilikia jifunza kwa dada yabo, ikakamata stratégie. Njo kwa nini ni musika ya ma 18 ans, au lieu kategemee sura yake, ndiyo kiko belle, mais kanaanza makope. Unasikia, "Oh, mimi nauzishaka manguo ku ma université. Oh, mie mimi nauzishaka ma maquillage. Oh, mie mimi napanaka mapapa. Oh, mie mimi nasukaka." Hategemee kwanza beauté yake, malgré sa beauté, malgré partie zake. Ndio nasikia, "Oh, mie mina fanyaka hivi." Donc musika wa leo mwenye angali nategemea franga za mwanaume, maana tu ni mbaraga. Ni mbaraga, ni mbaraga wa munyumba ya mwabo, mbaraga autorisé. Mais bafille ya leo bashakuwa na akili, banayua banaume leo banendaka, mai va toujours, l'eau va toujours à la source. Banaume leo banendaka kwenye na banajikuta banezi kuwa na msaada. Unajikuta kafille kanakuwa na occupation, même si kanezi pata master anakuwa na ka créer, mais kanajikuta kiko na occupation, hata kuwa na iPhone. Anajikuta kakuwa na ile iPhone ni ya kupublier mamafuta zanauzishaka. Ile iPhone, TikTok yani yake ni kupublier vitu vyenye anafanyaka. Ile ni ya kwanza. Kulingana na ba grande sœur walitegemea beauté yabo na bakaanguka, bakaachiwa. Beauté yabo ikabazalia magonjwa, ikabazalia sida. Ok, ya pili inakuwa pourquoi même les filles leo ndio bako banajikuta banakuwa na ile banajifunza ku grande sœur yabo. Leo bafille ya leo habana tena choix. Unajikuta fille wa kiana anaolewa na sura mbuzi, anaolewa na mtu mwenye ni motard, beauté moya ya cher. Unajikuta u fille aliolewa na u motard aye, huyu aliolewa na u mwalimu aye wa ku primaire wa matisi, anamupa nini? Aliolewa na kaka sécurité, i beauté yote anaibeba na ku sécurité, i beauté yote anaibeba ku meunier. Meunier ni musaga mule wa mule. Bafille ya leo balikia comprendre, badada yetu balingiaka erreur ya kukuwa na choix. Kisha njo ndajikuta ule musaga mule wa leo présent, kumbe kesho njo futur ministre.
Ule motard wa leo, kumbe kesho njo anakuambia njo anakuwa gouverneur. Ule prof, ule mwalimu wa leo, kesho njo anakuambia njo grand commerçant mwanaingizaka conteneur sita mu ville. Bafille ya leo balikia comprendre que présent inashitulaka, mais futur njo vraie réalité vie ya mutu. Njo bapetits bakasema mwanapanaka ni Mungu. Njo hivi ya leo ukienda katongoza, unakambia tu je t'aime, kakikuitikia hakatatia mafikiri ya kusema o ni burafiki, o ni kuponda pile, ako déjà kanasema huyu atanioa. Kanaanza jifunza gisi ya kujicomporter. Njo nda siku hiko hinaolewa mbio mbio, haina choix. Bien sûr akaanguka ku docteur, ndio ni chance, habuna choix tena. Kafanye tu mariage pipipi aende. Asikie anguka mu erreur ya badada yake. Badada yake leo banakuwa na maventa. Fille leo mwangali na fière na kiburi na kujiwazia beauté na kujiwazia nini, haya comprendre kesho, hayajua vye iko ndani, mais atakia comprendre sa ataanza funga kitambala na jiita mjakazi. Que Dieu vous bénisse.